Dadako nakuja ndio dadako.
Nimefurahi. I've missed you for sure. How are you? How are you?
Niko salama.
Acha nakushikia acha nakushikia kisauti ndio labda usikie kwa mzuri.
Mimi niko salama na niko na 400,000. Tutaenda kulipa shamba na hiyo makaratasi ingine tapatiana.
Ongea tu na furaha. Nisikie kila kitu. Nataka nisikie kila kitu. Hata kama ni kiberiti, nisijue hii ni kiberiti imepatikana, hii ni hii imepatikana.
400,000 niko nayo.
Lokoboko, Maasai Lenana. Vile nilikuwa nimewaeleza ile siku ambayo nilikuwa kwa hii boma na mliona ile kitu ilifanyika. Mliona ile kitu ilifanyika pale. Na nikasema jamani, mimi hakuna kitu naweza achia mambo barabarani. Lazima nihakikishe kwamba mali nilianzia lazima nimalizane nayo. Na kabla niendelee jamani, ni kama kawaida lazima niwakumbushe jamani, make sure kwamba umeingia pale kwa channel ya Maasai Lenana Lokoboko. Dunga, cheza na kengele, cheza na kengele kwa umbali, unadunga pande hii, unadunga pande hii. Alafu basi mambo yatakuwa fresh. Alafu kitu ya muhimu jamani, comment. Unajua wakati unadunga pale comment, at least najua kwamba fan wangu anataka aje. Labda kuna kitu unafanya labda haijawabamba, labda kuna kitu unafanya unataka nirekebishe. Dunga pale comment unaambia Maasai, hey, fanya namna hii, fanya namna hii. Sasa leo nimekuja kurudi pande hii na vile niliwa promise kwamba nahakikisha kwamba Miana amepata kila kitu cha kwake. Mimi hapo sasa ndio nitainua mikono niseme basi kila kazi yangu nimemaliza. Na singeweza kuachia kazi barabarani ati kwa maana labda mambo imekuwa ngumu, hapana. Sababu mimi ndio nilianza hii maneno, lazima ni make sure kwamba nimemalizana naye. Na mnavyonitazama hapo mnaona niko na familia mzima hapa, ni tu mtu mmoja labda ndiye yuko hapa. Sandra alienda kwa shosho. Shosho alikuwa na shida ya maini kidogo, maini ilikuwa inatingika tingika kwa mwili. Sasa ndio mama akasema, Miana nani Sandra, kimbia nyumbani uangalie shosho, mara nasikia akianza kukohoa inakuwa tena ni matatizo. Sasa Sandra ako nyumbani, lakini mnapoangalia niko na familia na mtu mmoja ana miss. Kwa hivyo leo niko hapa na vile tuliona ile episode ambayo ilipita, mama mwenyewe alikiri mbele ya daktari akasema kwamba anafanya namna gani, anakuja kuelekesha kila kitu ambayo Miana anadai. Sasa tuko hapa na Miana, tuko na baba na tuko na mama. Sasa mimi napatia fursa kwanza baba sasa, kwa sababu unajua baba ndio kichwa ya boma. Sasa nitaweza kuwapatia baba chance kwanza aweze kuzungumza, aniambie sasa tangu nitoka hapa ile siku labda mambo yamekuwa namna gani, ama labda mama alisharejesha vitu na si wenyewe hatutambui. Sasa unaweza kutueleza baba, alafu ndio tuendelee kuanzia hapo.
Asante sana kwa sababu kitu ya kwanza nashukuru kijana Maasai kwa sababu umejaribu kunitengenezea hii boma. Na daktari amefanya kazi yake, namshukuru. Sababu kuna wakati nimekuwa na shida kubwa sana, nimesumbuka sana, na mjue ya kwamba mimi mwenyewe nilitoka kwa hii nyumba kwa sababu ya shida za huyu bibi yangu. Niliondoka nikitafuta amani. Sasa shida ilikuwa saa hii nimerudi ndio niweze kutafutia msichana haki. Umenisaidia. Sasa ile kitu haijapatikana ni makaratasi ya shamba na pesa yake hazijapatikana. Sasa sijui kama daktari aliniambia hizo pesa zitarudi, na ninadhani Mama Miana amejitayarisha kupea msichana pesa yake na makaratasi zake. Hivyo tu ndio nataka. Nikimaliza hiyo mambo ingine ya nyumba nitaweka ikuwe sababa.
Sasa jambo la pili, mnapoangalia hapa tuko na daktari. Mimi nilisema kwamba daktari alikuwa amesema nikuje tu niangalie vile mambo yameenda, lakini nikamwambia hapana daktari, jamani, mimi ningefikiria kwamba tutembee na wewe at least ndio wakati unapokuwa pale At least kuna vile kuna ile kunaletanga uhalisia fulani kwamba daktari yako area na nikicheza tena kidogo naweza twanga kiboko ingine. Nafikiri kwamba mnajua ile kitu tunazungumzia. Saa daktari, unajua wewe ndio umefanya tumekaa kwa hii kikao sababu wewe ndio umefanya mambo yako pale, kazi yako tumeiheshimu. Na mimi kwa kweli mimi nakufulia kofia. Nifanya sana kofia, lakini ningekuwa na kofia saa hii mimi nikaweka chini. Ama nitoa yako ni, lakini unajua wewe ni sana kuheshimu sana. Mimi siwezi kukuza hata kofia ya daktari. Na vile ulikuwa umeniambia kwamba nikuimbie tu nikuje niangalie kama mama ameleta vitu, nikasema hapana. Daktari, sababu wewe ndio umetengeneza hii maneno, lazima tuende na wewe pale ndio sasa kila kitu tuke finalize, ndio tujue sasa mambo iko namna gani. Sasa daktari, tuambie tuseme kitu alafu sasa ndio sababu mi mama alikuwa ameniambia
Kuna vitu imepatikana.
kuna vile kuna vitu mapatikana, kuna venye umeongea na Miana. Mimi aliniambia, mimi Miana aliniambia kwamba mama amesema ako na shilingi 400,000. Sasa sijui kama hiyo shilingi 400,000 iko ama labda tena na mchezo nataka kuchezwa. Sasa mwenyewe ndo atatueleza kama hiyo 400,000 iko, daktari mwenyewe decide kama ni kweli basi aconfirm.
Mimi mtambo inanionyesha Maasai, kuna vitu imepatikana. Kuna vitu kadhaa zile nilifanya kazi 1 2 3 zimepatikana. Lakini vile mnaona mambo yanaenda wanu hivi hivi, mzee anasema haijapatikana. Mzee anasema haijapatikana.
Sijaona, labda nitaona leo.
Wewe hujajua sasa ama maybe umeungana na mama, sijajua.
Hapana, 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 hapana.
Acha msichana aseme, msichana nini na nini imepatikana.
Hata mi hapa niko kwa giza sasa. Mum ndiye atatuambia nayo.
Mama sahi ndio sasa kila kitu kwa mkononi.
Mama ndio kila kitu.
Yeye ndiye kila kitu.
Mama, tuambie ni nini imepatikana, umesema nitipitishe, nisilete tena mambo ingine ya pembe hapa ama ng'ombe ama mkia ama nini. Tuambie tu ukweli na nikusaidie. Niko tayari kukusaidia once and for all. Mimi unaweza kunitafuta na unikose. Sipatikanangi hivi hivi. Kwanza kesho nataka kuingia Uganda.
Kusema ukweli, mimi ile pesa niko nayo, niko na 400,000. Na kwa sababu sitaki nionekane mimi ni muongo, nataka twende na Miana pale kwa M-Pesa, ile ya Mama Shiko, nikamtolee, nimpatie cash saa hii mkiona, alafu ndio tusijui kama tutaandamana sisi wote, alafu ndio tujue itakuwaje.
Hiyo ndio pesa imerudi.
Niko na 400,000.
Kai. Unakubaliana na hii maneno?
Iko sawa lakini mimi na prefer sasa niweke kwa simu. Badala ya kushinda tukienda huko sijui nini tutoe nini.
Na
Mm. Yako si sasa tutaelewana.
mimi natakanga 10% chochote nimerudisha 10%.
Mm.
Kama nimerudisha kuku 10, 10% ya kuku 10 ni ngapi? Je, kuna mtu nilimrudishia 50,000 akanipatia 10 bob.
Hiyo ni madharau daktari.
Na ilikuwa imekwama, bila mimi angepata hiyo pesa.
Mm.
Bila mimi hiyo makaratasi hamungepata.
Mhm.
Na hata kama kuna yenye haijafika, nikitoka hapa within 2 days kila kitu inaenda kurudi.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Okay.
So, to confirm,
Mhm.
umesema unataka upewe kwa simu.
Eh, sana nitumie kwa simu.
Hata mtumie kwa simu. Nataka ni confirm nitoke kama amani iko.
Wacha nimtumie.
Leo ukiona nimevaa white sina ubaya.
Mm.
Hata saa hii mnaweza hata kunifunga mnifanyie nini kibaya, lakini sina ubaya, lakini ile itawafuata nyuma ndio nyinyi wenyewe mtafurahia ama mtalia.
Mm. Na daktari, hiyo mambo iliisha. Kuna kupigana tena.
Sawa sawa.
Miana, sasa si uni unblock.
Mm.
Unajua ulini block kwa simu.
Oh.
Ni unblock ndio nikikutumia uone.
Mm.
Nitume kwa ile namba yako ya 0712.
Yeah.
Hiyo ya 12.
Mm.
Okay. Sasa nitakutumia 200,000.
Hata kama ameblock si pesa ukituma, hata kama amekublock pesa inaingia tu.
Unajua ni vizuri pia.
Nataka kucopy namba.
Hata ublock mtu pesa yesi kataa kuingia juu amekublock. Ama mzee unasema namna gani?
Nitakutumia mara mbili.
200, 200.
Wacha kwanza tuone.
Eh.
Eh?
Wacha kwanza tuone kama pesa
Nitakutumia mara mbili
Eh.
iko.
kwa sababu unajua haiwezi tuma more than 200.
Mm.
Nataka tuende step by step.
Na hata jamani, hata nyina
Sijui kama hiyo 200 imeingia.
Mhm. Eh, iko sawa.
Confirm, confirm.
Iko sawa.
Iko sawa.
Tunangojea tena hiyo 200, like hiyo 200 ingine.
Na unatuma na roho safi ama bado uko na huzuni?
Ah, daktari niko sawa. Unaona leo? Leo niko sawa.
Unajua anaweza kukutumia kumbe ako na mpango ingine.
Mhm.
Na hiyo pesa Miana akituma, akishamaliza kutuma zote, unaweza ukatransfer kwa bank, sababu anaweza reverse.
Mm. Mm. Wa.
Ah, sio kurivasha, anaweza kuwa ameficha
Anaweza kwa Safaricom aseme alituma pesa wrong number.
Mm.
Sasa hiyo pesa akituma, make sure kwamba umeenda kwa umetransfer kwa bank immediately.
Mm.
Yeah.
Hiyo ingine nimetuma, umeona?
ama kuitia wakora.
Ah, naona imeingia.
Imeingia?
Ah.
Hivyo iko sawa.
Nimemtumia.
Eh, iko sawa. Sasa na hiyo ingine mama, 400 yenye imebaki.
Sasa, si nimesema ukweli sina pesa ingine.
Mhm. Mhm.
Nitaomba daktari, unaweza nisaidia? Unajua hiyo pesa ni ile nilinyang'anywa na wale wa mama.
Ile iko kwa mganga iko na process.
Mm.
Huwezi toa, unajua mganga pia anakuanga na mambo zake. Hiyo lazima sasa iko
Kwani alikuwa amepeana ngapi kwa mganga?
itarudi, yeye mwenyewe anajua.
Ila pesa mimi najua, mi kulingana venye mi najua, mi kulingana na maelezo. Nasikia pesa yenye kwa mganga ni karibu 370,000.
Sio pesa kidogo.
Mm.
Najua alikuwa alienda kwa watu tofauti tofauti.
Sasa badala ya
Alikuwa anaweka 100 huku, mara anaweka 50 huku.
Mm.
Akaenda kwa huyu akaona asaidike hata kwa mwingine.
ni kama alikuwa possessed.
Mhm.
So,
Hapana, ni mama Kevin alinipeleka huko. Ule mama Kevin rafiki yako.
sasa Miana alikuwa anauliza swali kwamba umepana lapo 400.
Mm. Mm.
Yule ingine 400 anapatikana aje?
Na hiyo ni ya shamba ukumbuke. Kuna ile ingine ya nini yenye alikuwa ameniwekea.
Ile yenye ulikuwa umesamia akuwekea pale kwa bank ndio ukitoka majuu uanze mambo yako hapo.
Eh, eh. Akasema alipea sijui mama wa chama. Sijui akafanyia nini. Sasa hiyo nitaipata aje?
Daktari utanisaidia aje?